Huko nyuma wanafungiwa.
Waziri wa Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Mheshimiwa Salama Aboud Talib ameeleza hayo wakati akiwasilisha bajeti ya wizara yake kwa mwaka 2016-2017. Amesema mpango huo pia unawezesha kupatikana usalama wa umiliki wa ardhi kwa wananchi kwa matumizi mbalimbali na kuepusha mizozo. Aidha, alifahamisha kuwa wizara yake pia imejipanga katika kutatua migogoro ya ardhi ambayo huonekana kujitokeza mara kwa mara kati ya wawekezaji na wananchi.
Mahakama ya Ardhi inaendelea na kazi zake za kupokea, kusikiliza na kuamua kesi za migogoro ya ardhi zinazowasilishwa na wananchi pamoja na taasisi mbalimbali. Kwa mwaka wa fedha 2015/16, Mahakama ya Ardhi imepokea kesi mpya 168 ambazo zimefunguliwa Unguja na Pemba. Mahakama imeendesha vikao 12,283 vya kusikiliza kesi ambapo kesi 138 zimetolewa hukumu kwa mchanganuo ufuatao. Unguja kesi 118 zimepokelewa na kesi 98 zimetolewa maamuzi.
Akiwasilisha hotuba ya maoni ya kamati ya mawasiliano na ujenzi, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma amesema kamati yake imesikitishwa na ucheleweshwaji wa mapato katika taasisi za serikali, jambo ambalo linadhoofisha utoaji wa huduma katika shirika la umeme.
Kamati pia inasikitishwa na taarifa ya ucheleweshaji wa mapato kutoka katika ukusanyaji wa malipo ya umeme kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali ya Zanzibar na baadhi ya taasisi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2016-2017 imeiomba kuidhinishwa jumla ya shilingi bilioni 57 milioni 456 laki 1 na 86 elfu. Nikiripoti Maimuna Said, ZBC.